Kwa jina naitwa Evalin Irunde, ni muasisi wa NGO ambayo inafahamika kwa jina la Tanzania Pathways Foundation. Tanzania Pathways Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imelenga kuwasaidia vijana wanaokuwepo sekondari mpaka vyuo vikuu kujua nini wanachokifanya hasa. Tumekuwa na mwamko mkubwa wa kusoma na wazazi pia wamekuwa wakiwasapoti vijana wao kuwapeleka shule. Lakini tumekuwa na tatizo kubwa ambalo vijana wanakutana nalo la kwamba hakuna ajira. Wanakuwa na hali fulani ambayo ni sintofahamu. Kwa hiyo sasa taasisi hii inataka imsaidie mtu. Tunapokutana na mtu anakuambia hamna ajira, ni kweli tukubali, lakini kazi zipo. Ni swala la msingi, ulivyoenda chuoni ulikuwa umeenda kwa ajili ya kitu gani? Kilichokupeleka chuoni ulikuwa unakielewa? Tumegundua, mimi nimekuwa nikiuliza vijana tofauti tofauti, namwambia uko chuo gani, anakutajia kozi gani, unataja kwa nini umechukua hiyo kozi, anabaki anacheka. Akicheka mwingine atakwambia baba alinichagulia. Lakini ukimfuatilia yule kijana ni mzuri sana kwenye jambo lingine, ambapo nini kinatokea mwisho wa siku? Kwamba baada ya huyu kijana kumaliza ndo utamuona sasa anarudi kwenye kitu ambacho hata ana elimu nacho, lakini ni ujuzi ambao anao. Tunajiuliza huyu kijana angeenda shuleni akanua kile kitu alichonacho, angerudi ni mtu ambaye ni mtaalamu, angetusaidia pakubwa sana. Lakini anafanya kwa kile kipaji Mungu amempa ndani yake ambacho hakijanolewa. Mimi naambia vijana, unapoenda shuleni unaenda kunoa kitu ulichonacho, sio unaenda kunoa hamna, ili ukija huku unaleta maarifa uliotoka nayo. Nina mifano halisi na vijana ambao wanamaliza, anakuambia kwamba yes, nina degree, cheti hichi hapa. Akikifungia cheti chake ndani hakuna kitu. Hiyo ni aibu kwa taifa letu, na hatutamani kuendelea kuona hii aibu ikiendelea. Tunataka vijana waende shuleni wakitambua kabisa ni nini. Kwa hiyo sasa, kitu gani tunatoa? Career guidance, ama tunatoa ushauri na mwongozo wa mtu achague nini na ni kwa nini, awe na sababu za msingi. Laiti ungetambua ni mtu wa biashara, ile ada ulipeleka chuoni, sasa hivi ungekuwa mbali sana na ule muda ulioutumia.